Mgawanyiko unatarajiwa bungeni zaidi kuhusu mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 ambao umeibua hisia kinzani nchini. Mrengo wa Kenya Kwanza umeshikilia utapitisha mswada huo kama ilivyoagizwa na Rais William Ruto, huku mrengo wa upinzani ukishikilia kuwa utaubwaga mswada huo utakapowasilishwa bungeni siku ya Alhamisi. Mojawapo ya kipengele kuu kinachopingwa katika mswada wa fedha ambao umepokea upinzani kutoka kwa raia wa Kenya ni tozo mpya ya asilimia 3 inayolenga kuelekezwa kwa hazina ya nyumba kwa wafanyikazi wote wanaolipwa mishahara. Mswada huo unatarajiwa kujadiliwa siku ya Alhamisi bungeni. Tayari Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameapa kuwachukulia hatua kali wabunge watakaopinga mswada wa fedha utakapowasilishwa bungeni. Akizungumza Jumapili katika kaunti ya Narok, Rais Ruto alisema kuwa uchaguzi wa kupitisha au kukataa mswada huo utakuwa wazi na watakaopinga wataona cha mtema kuni.
Nimesikia ya kwamba kuna watu wanasema ati siku ya finance bill kila mjumbe ajulikane amefanya kazi gani ama amepiga kura upande gani. Mimi nakubaliana ya kwamba kila mjumbe ajulikane amepiga kura wapi. Mimi nangojea mbunge mwenye anaenda kupiga kura ati kupinga mpango ya serikali kuwapatia hawa vijana ambao waliwapigia kura ati ajira. I am waiting for the members of parliament who will go and vote against the plan to give these young people, majority of them, they are voters. I am waiting for them to go and vote against the employment of these young people. I am waiting for members of parliament to go and vote against housing that would give these people a chance to own a decent home with 5% mortgage when you yourself as a leader is getting a mortgage because of the taxes paid by the people of Kenya of 3%.
Isitoshe, alieleza kuwa njia hiyo itawasaidia Wakenya kujua ni viongozi gani ambao hawataki kusaidia vijana nchini kupata njia za kujinufaisha mapato ili hali waliwachagua kuwafanyia kazi.